Mtazamaji wa HCPD Online TV, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena tuendelee kujifunza juu ya jina la Yesu. Na kila wakati tutakuwa tukikumbushana kwamba tumejifunza juu ya asili ya Yesu Kristo na tukajifunza juu ya kazi za Yesu Kristo, na sasa tunajifunza jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyorithi jina takatifu la Mungu. Tulianza tukaangalia namna Mungu alivyomrithisha, alafu tukajifunza tukaangalia uhusiano uliopo kati ya jina Ahier, Asher, Ahier na jina la Yesu. Tena tumejifunza juu ya uhusiano uliopo kati ya jina Yah au Ja au Yahu na jina la Yesu. Na sasa tuangalie juu ya maana ya jina Yesu. Maana ili tuzidi kuelewa alirithi vipi na jina lake linahusiana vipi na jina takatifu la Mungu. Sasa tunapoendelea kujifunza, tumshukuru Mungu. Baba na Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa roho zote, Mungu wa dunia yote, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupa jina. Jina hilo ambalo Bwana kwalo umetupa kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kututoa katika maonezi, kwa ajili ya kututoa mautini, kwa ajili ya kutia uzima na afya ndani mwetu, na kwa ajili ya kupata ule urithi usioharibika. Asante kwa ajili ya jina hili ulilotupa, ambalo ni jina lile lile lililokuwa la kwako wewe, ukampa Bwana na Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, na sasa liko kwetu, ambalo kila anayelitia jina lako anaokolewa. Asante kwa jina tukufu. Asante kwa namna unavyotufundisha tuzidi kukujua wewe na kumjua Yesu Kristo aliyemtuma kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu wote ulimwenguni, na kuyajua yale ambayo Baba umetukirimia tangu uumbaji ulipomuumba mwanadamu. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, mimi ni mchungaji na mwalimu Numwagile Mwaijumba, ni mwanzilishi wa International Gospel Outreach Ministries na mchungaji wa kanisa la Hosanna Christian Center. Kanisa letu liko Tabata jijini Dar es Salaam. Tuendelee kuangalia sasa maana ya jina Yesu. Kama ambavyo tumejifunza kwamba nabii nyingi ambazo zimeandikwa katika vitabu hivi vya Agano la Kale, vyote karibia nabii zote zilielezea juu ya ujio na kazi za Masihi wa Mungu ambaye atakuja kwa ajili ya ukombozi, sio tu wa wana wa Israeli peke yao, bali wa ulimwengu wote. Na hizo nabii zimeshuhudia ule haukuwa ubashiri, ni unabii. Kuna tofauti kati ya unabii na ubashiri. Ndio maana hata wale wabashiri huwa wanajua kwamba hawafanyi unabii, kwa sababu nabii sio lazima akwambie kitu ambacho unakijua. Mbashiri atakwambia kitu ambacho unakijua, ndio maana atakuuliza niko sawa siko sawa. Atakwambia wewe ni fulani fulani, kweli sio kweli? Wewe sijui umezaliwa fulani, kweli sio kweli? Huyo ni mbashiri. Nabii anaweza akakwambia mambo magumu ya kimbingu, yaani yeye mwenyewe anakwambia haelewi na wewe uelewi. Inabidi mwingie tena kumwomba Mungu kwamba maana yake nini. Tunaona kina Danieli walipokea nabii Danieli akawa haelewi kabisa. Ameona maono ya vita kubwa inapigana Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu umechafuliwa, mataifa wamekanyaga, wameingia patakatifu Bwana. Danieli haelewi. Wakati yeye alikuwa anafanya maombi kwamba Bwana urejee tena Yerusalemu, tujenge tena, tukuabudu tena, tukuje tena. Malaika akasema, Danieli, nimetuma kwako nikupe akili. Huo hayo mambo unayoomba acha, kwa sababu tayari kule amri imeshatolewa, majuma 70 yameamuliwa juu ya taifa lako, juu ya mji mtakatifu, juu ya watu wako, ili kukomesha maasi yote, ili kumleta sijui Masihi, ili kufanya hivi na hivi na hivi.
Hiyo action plan ya Mungu ni 70 years, miaka 70. Inuka hapo, oga, nenda kazini. Hayo maombi naomba hayo. Hayo maombi hayo mimi nakwambia ni hivi hivi ndio nakupa akili hapo, napoteza muda. Oga, tembea. Miongoni mwa maombi ambayo Danieli hakujibiwa ni pamoja na hilo. Lakini alikuwa ni mtu apendwaye sana na Mungu. Kila alichoomba alikuwa anajibiwa. Aliomba tu, alikuwa hajajua mpango kazi wa Mungu. Biblia inasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Mungu ana mpango kazi. Ukiomba mambo kinyume, kuna mwingine anafikiri kwamba eti akiomba mambo kinyume atamgeuza Mungu. Hageukage hata siku hii moja. Ndio maana hata Bwana Yesu kwenye yale maombi anasema mnaposali sema salini hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Kwa hiyo lazima tujue nini mapenzi yake na makusudi yake na mpango wake. Alafu tunaomba along mule mule kwenye mapenzi yake, ama tunamkumbusha au tunaomba au tunajua kwamba huu ni wakati Bwana alikuwa ametuahidia jambo fulani lakini bado hajafanya, hebu tumuombe. Utakuta mambo yanakwenda. Lakini wewe chomoka tu na jambo lako tofauti. Kama unapendwa atakutumia tu malaika, mwambie huyo aoge aende na kazi zake. Hayo mambo hayapo. Kwa hiyo tuangalie maana. Sasa tunaona wazi kuwa watumishi wa Mungu manabii walitabiri miaka mingi nyuma kwa usahihi juu ya kabila, ukoo, kazi atakayofanya Masihi wa Bwana. Yaani huu nabii unakwenda mpaka kabila, mpaka kazi, mpaka jina atakalopewa, mpaka mwanamke atakayemzaa. Na Yeremia alitoa unabii juu ya Masihi wa Bwana atakayezaliwa kutoka ukoo wa Daudi aliyekuwa mfalme mkubwa wakati wa dola ya Israeli. Daudi alisababisha dola ya Israeli kustawi sana, na ni mfalme aliyeongeza mipaka, aliteka maeneo makubwa. Unajua Mungu alikuwa amewapa ile nchi ya Kanaani kurithi, lakini kurithi ni mpaka kupigana vita, kunyang'anya ardhi. Daudi ni miongoni mwa wafalme waliopigana vita vingi sana. Kila akipiga anakata, anaongeza, inakuwa miliki ya Israeli. Akipiga anakata, anaongeza, inakuwa miliki ya Israeli. Kipindi chake ufalme ulikuwa umetanuka. Umetanuka. Sasa Yeremia anatabiri kwamba huyo Masihi atakayekuja atatoka katika ukoo wa Daudi. Katika Yeremia 23, Yeremia sura ya 23 mstari wa 5 na wa 6. Yeremia 23 mstari wa 5 na wa 6. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ndilo hili. Narudia hapo, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Hilo ndio jina lake atakaloitwa huyo mfalme. Anasema anatoka kwenye ukoo wa Daudi, atatawala katika haki, hataonea mtu, naye atamiliki, atatenda kwa hekima. Manake atajua nyakati na majira ya Mungu. Mtu mwenye hekima ni mtu anayejua nyakati na majira ya Mungu, na anafanya mambo kwa usahihi, kwa wakati sahihi, kwa watu sahihi na vitu sahihi. Anasema naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Unaona majina hayo? Bwana, hii Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, na tumejifunza kwamba lile jina takatifu ambalo kwa Kiebrania lilikuwa lina herufi 4, na tafsiri ya Kiingereza wametoa herufi 4 zile zile, lakini herufi hizo kwa Kiingereza ni YHYW, ambalo wana wa Israeli wakasema hilo jina halitamkwi, sio la kutamka ovyo ovyo, kutokana na maana yake, manake ni aliyeko. Ndio yale maelezo ya mimi niko ambaye niko.
Wakasema sasa hii ni Adonai. Lakini napo Adonai hapana, tuseme Bwana. Lakini wanapotamka Bwana wanaandika kwa herufi kubwa yote. Sasa hapa Yeremia anasema jina lake ni hili, Bwana ni haki yetu. Manake Bwana ndio anayetuhesabia haki, Bwana ndio anayetupa haki. Sasa katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya kwanza kinathibitisha usahihi wa unabii wa Yeremia na nabii zingine ambazo ziko katika Biblia. Mathayo katika sura ya kwanza anatueleza juu ya ukoo wa Yesu, akitaja ukoo wake kwa namna ya kimwili ya kibinadamu, kwamba hivi alivyotoka kwa namna ya kibinadamu, kwa sababu waliomwona amekuja katika mtu, mwili huu wa mtu, walimwona ni binadamu. Na ni kweli alivyokuja katika mwili wa mtu, tulijifunza wakati tulijifunza juu ya asili ya Yesu Kristo, tukasema Yesu Kristo ni mwana wa Adamu. Tukaeleza kwa nini anaitwa mwana wa Adamu. Na sehemu nyingine ameitwa Adamu wa pili kwa sababu alichukua mwili wa mavumbi, ule mwili wa Adamu. Tulijifunza kwamba jina Adamu ni jina la Kiebrania, maana yake Adamu au Adama kwa Kiebrania maana yake ni mavumbi, yani yule aliyefinyangwa kutoka mavumbini. Kwa hiyo sasa na yeye Mathayo, ili kudhihirisha kwamba Yesu Kristo ametoka kwenye ukoo wa Mfalme Daudi, katika sura ya kwanza ameelezea jinsi ukoo wake ulivyo kwa namna ya kibinadamu. Mathayo 1 mstari wa kwanza hadi wa 17. Tusome pale. Nini tunatafuta? Maana ya jina la Yesu ndio tunaitafuta, alafu tuone inavyohusiana na jina takatifu la Mungu. Mathayo 1 mstari wa kwanza hadi 17. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Unaona alivyoanza? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Akisema mwana wa Ibrahim, anarudi kwenye ahadi ya Mungu ambayo alimwahidia Ibrahim kwamba atampa mzao, mzao ambao utakuwa chanzo cha baraka. Sasa anaanza sasa mstari wa pili. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Ezrom, Ezrom akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi. Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Suleimani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yotham, Yotham akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule wa uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtiel, Shealtiel akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihu, Abihu akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahim hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kwa hiyo tunaona unabii wa nabii Yeremia pamoja na nabii zingine Zinaonyesha kwa usahihi kwamba kwa namna ya kibinadamu Yesu Kristo alitoka katika ukoo wa mfalme Daudi, na Daudi ana asili yake kubwa kutoka kwa Ibrahim, baba wa imani. Sasa tukitoka katika kujifunza juu ya ukoo wa Yesu Kristo, tuendelee sasa na sura hii ya kwanza ya kitabu cha Mathayo. Tuangalie jinsi jina la Yesu lilivyopatikana. Katika sura hiyo hiyo ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 25, tuone jinsi jina huyu Yesu, jina hili alilipata wapi. Tunaanza Mathayo 1:18 hadi 25. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu. Haleluya! Kumbe jina la Yesu ni malaika ndiyo aliyelileta kutoka kwa Mungu. Kaambia Yusufu, huyo mtoto utamwita jina lake Yesu. Utamwita jina lake Yesu. Tunaendelea kuangalia juu ya maana Yesu. Na katika mistari ambayo tumesoma hapo juu, tunaona kuwa malaika alimwambia Yusufu majina mawili, jina Yesu na jina Imanueli. Hapa hapa tuposoma majina mawili yote yalimlenga mtoto mmoja ambaye angezaliwa na Bikira Mariamu. Kama tukichanganya maana ya majina yote mawili, tunapata maana hii: Mungu pamoja nasi kutuokoa na dhambi zetu. Maanake Yesu amesema maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Sasa tunasema huyu ni Yesu Imanueli au ni Imanueli Yesu. Maanake ni Mungu pamoja nasi kutuokoa na dhambi zetu. Haleluya. Mungu pamoja nasi kutuokoa na dhambi zetu. Hiyo inaonyesha ni kazi yote ya ukombozi ambayo hata Mungu alipokuwa akimtuma Musa alimhakikishia kwamba nenda kwa Farao ukawatoe watu wangu utumwani. Nimesikia kilio chao, nimekuja kuwaokoa. Anasema bila shaka nitakuwa na wewe. Kwa hiyo anaambia nitakuwa na wewe katika mchakato mzima wa kuwaokoa wale watu kutoka kwenye utumwa wa Farao. Lakini pia ukombozi huu sasa ni ule wa kuokoa watu wa Mungu kutoka kwenye dhambi. Tukisema watu wa Mungu ni watu wote. Shetani hajaumba mtu. Usiseme wewe mtu wa Mungu, wewe mtu wa shetani. Shetani hana mtu. Mwizi tu, hana mtu. Watu wote wameumbwa na Mungu. Tofauti tu ni wana wa Mungu. Anasema na wale waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo mtu akikataa kumpokea Yesu anabaki kuwa mwana wa Ibilisi. Lakini kwamba ni mtu, watu wote ni watu wa Mungu. Sasa Yusufu alimwita yule mtoto aliyemlea kwamba jina lake ni Yesu. Jina Yesu tunalotumia sasa sio neno la Kiebrania. Tulifahamu hilo. Lugha asili ya Yesu Kristo ilikuwa ni Kiebrania. Na historia inatuonyesha kuwa jina Yesu limepatikana baada ya historia ndefu ya kuenea kwa Ukristo kwenye mataifa yenye lugha mbalimbali duniani. Ili jina Yesu. Yesu sio Kiebrania. Tuendelee kujifunza ili tupate vizuri maana yake, na unapotumia utumie bila mashaka. Lugha yetu ya Kiswahili tunatumia neno Yesu au jina Yesu. Lugha za makabila mbalimbali ndani ya Tanzania kuna namna wanavyotamka hili jina Yesu. Makabila haya ya kwetu mumu, ukiambia wewe sema Yesu, kila mtu kuna namna wanavyotamka. Wakinga kuna namna wanavyotamka, Wanyakyusa watakwambia Yesu, hawasemi Yesu, Yesu. Lakini pia duniani huko kuna namna inavyotamkwa. Waingereza watakwambia Jesus. Hii Yesu watakwambia Jesus. Lakini jina Yesu linatoka katika neno la Kiyunani. Kumbuka kipindi kile cha huduma ya Yesu Kristo, lugha iliyokuwa ni rasmi ya kiserikali ilikuwa ni Kirumi na Kiyunani. Lakini Kiyunani ilikuwa imekuwa na nguvu sana kwa sababu ya wakati wa utawala wa dola ya Kiyunani, wafalme wa Kiyunani walijitahidi sana kueneza utamaduni wa Kiyunani kwa makoloni yale ambayo waliyatawala. Kwa hiyo hata Mrumi alipokuja ilibidi aendelee pia kutumia hiyo lugha ya Kiyunani kwa sababu ndio lugha ilikuwa ina vitabu vingi sana vilivyoandikwa. Wasomi wengi walikuwa wameshaandika vitabu wa Yunani. Sasa kwa Kiyunani kuna jina linaitwa Iesous, sijui kama nitatamka sawa sawa, Iesous, ambalo nalo lina asili yake kutoka kwenye jina la Kiaramu Yehoshua, Yeshua, jina la Kiaramu Yeshua. Waaramu wanasema Yeshua, lakini Wayunani wanasema Iesous. Na jina Yeshua linatokana na jina la Kiebrania Yehoshua. Yehoshua kwa lugha ya Kiebrania ni Yehoshua. Kwa lugha ya Kiaramu ambayo pia ilikuwa inatumika sana hata wakati wa huduma ya Yesu Kristo ni Yeshua. Kwa Kiyunani Iesous. Iesous. Sasa maana ya hilo jina la Kiebrania Yehoshua, Yehoshua jina la Kiebrania maana yake ni ya anaokoa. Ya anaokoa. Utakumbuka kuna kwenye ukisubscribe hiyo channel yetu au kama tayari ulisha subscribe, kuna somo tumejifunza uhusiano kati ya jina ya au Yahu na jina la Yesu. Tukasema jina hilo Yahu ni jina la Mungu. Manake ni Mungu shujaa anayeokoa wanyonge, anayewatetea walioonewa. Sasa maana ya Yehoshua manake ni Yahu anaokoa au Ya anaokoa. Na nafikiri sasa unakuja kuelewa kwamba kumbe Yesu alirithi jina la Mungu mwenyewe. Haleluya. Sasa manake Ya anaokoa, ambayo kwa Kiswahili tunasema Bwana anaokoa. Tukichukua tukaacha kutumia neno Yahu au Ya, tunaweka neno Bwana, Bwana ile ya herufi kubwa yote, kwamba Bwana anaokoa. Na kadri lugha ilivyozidi kuendelea, jina Yesu, Yesu, I E S U, Yesu, Yesu likapatikana kutoka kwenye neno Iesous la Kiyunani. Jinsi lugha zinavyotembea tembea we jina watu wakasema Yesu, maanake ni I E S U, likawa likitumika kumaanisha hiyo Yesu. Tuendelee hapo ili tulipate vizuri sana maana ya hilo neno. Kwa hiyo tunasema kwamba na lilipoendelea sasa hilo Yesu, kadri lugha ilivyokuwa inaendelea, Warumi wakawa wanatumia Yesu, I E S U, Wayunani Iesous, Waebrania Yehoshua, kwa lugha ya Kiaramu Yeshua.
Waaramu ni mpaka wote huko Syria wapi wanatumia Kiaramu. Yeshua. Waebrania Yehoshua. Wayunani Yesos. Warumi Yesu. Hapo sasa. Sasa mtu anasema sasa hapo tushike jina gani? Nakwambia wewe tamka kwa lugha yako yoyote hata kama ni Mhaya. Ukitumia jina la Yesu hata kama umelitamka Kihaya linafanya kazi. Usije ukajikwaa na matamshi. Tunajifunza tu hapa kwa sababu kuna wengine wamejikwaa kwamba nyie sio Yesu ni Yehoshua, mmekosea sana, acheni hilo jina. Nakwambia hivi, angalia jinsi jina lilivyokuwa lina maana, lilivyobeba maana, lahaja, matamshi, kwamba umetamkaje wewe? Tamka Kiebrania, usitamke Kinyakyusa. Nakwambia hivi, hiyo it has no effect. Hata ukatamka Yesu kwa Kinyakyusa bado nguvu ni zile zile. Haleluya. Tuendelee. Warumi tumesema wanasema Yesu, Yesu, lakini ni IESU. Warumi hao. Na ule utawala wao wa Kirumi ukaendelea kwenye makoloni yao mpaka ukawakuta Waingereza. Hapo sasa tunaendelea hivyo, tuone hili jina jinsi ambavyo limeendelea. Waingereza hapo mwanzoni kabisa wakawa wanatamka Jesu, Jesu, G-E-S-U. Sasa utajiuliza hii historia inatusaidia nini? Historia inatusaidia kujua jinsi jina Yesu lilivyopatikana kutoka jina la asili la Kiebrania Yehoshua au Yeshua au Yoshua. Hayo majina yote manake ni Ya anaokoa, Yahu anaokoa, Bwana anaokoa. Sasa mtu anaweza akajiuliza kuwa kama jina Yesu limekuwa likibadilika badilika kadri lugha zinavyokuwa na kusambaa duniani, ni jina gani halisi la kushika? Jina ni kwamba jambo la msingi ni kumjua mwenye jina. Wewe hayo matamshi usijikwae nayo. Wewe mjue mwenye jina, yani mjue huyo Yesu mwenyewe. Ujue mamlaka na kazi zake alizozifanya na anazoendelea kuzifanya na atakazokuja kuzifanya. Unajua kuna kazi zingine atakuja kuzifanya. Matamshi tofauti tofauti ya jina lake kutokana na utofauti wa lahaja za watu hayambadilishi Yesu, wala hayapunguzi nguvu, wala hayapunguzi utendaji kazi wake. Wewe tamka vyovyote, tamka Kimakonde, tamka Kimwera, tamka Kingoni, tamka vyovyote, tamka Kihindi, tamka Kichina. Yesu anabaki kuwa Yesu in operation. Anabaki kuwa Yesu mtawala, mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Kwa hiyo ni jambo lililo wazi kuwa jina Yehoshua au Yoshua au Yoshua yalikuwa ni majina ya kawaida yaliyotumika katika jamii ya Waisraeli. Tukichukua mifano miwili kutoka katika Biblia, tunasoma habari za Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, ambaye alikuwa ni mmoja wa wapelelezi 12 waliotumwa na Musa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Hiyo utasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 16. Pia tunamkuta Yoshua aliyekuwa kuhani mkuu wakati wana wa Yuda wamerudi kutoka uhamisho ule wa Babeli. Soma Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hali kadhalika jina Yesu au jina Jesus ni majina ya kawaida katika jamii ya Kiisraeli, jamii za Kihispania, jamii za Kirumi. Ukienda Hispania, nafikiri mpaka Ureno, nafikiri hata Israeli, usije ukashangaa mtoto anapita mbio hapa anakimbia, wana wa Jesus, Jesus, come here, come here. Yaani amemuita jina gani mtoto? Ni jina tu wanaliona ni kama jina, lakini kama umetamka Jesus ukimrejea yule utakuta halina kitu. Ndio maana nasema kwamba lazima umjue mwenye jina. Haleluya. Kwa hiyo kwenye hizo jamii wako watu wengi wenye majina ya kwanza au ya pili wakiitwa Yesu au Jesus. Katika vitabu vya Agano Jipya tunamkuta Yesu Yusto aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume, ukisoma Wakolosai 4 mstari wa 11, Paulo anaambia kwamba Yesu Yusto anawasalimu. Na pia alikuwepo Bar Yesu. Tena huyu alikuwa mchawi wa Kiyahudi aliyepingana na watumishi wa Yesu Kristo wakina Paulo. Alikuwa anaitwa Bar Yesu, ila mchawi kweli kweli.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 na 12. Kwa hiyo suala la msingi sio kulijua jina tu, bali ni kumjua mwenye jina, Yesu Kristo, na mamlaka yake, na mamlaka yake ya kusamehe dhambi na kuondoa madhara ya dhambi kutoka katika maisha ya wanadamu. Ndio maana Yeremia anasema kwamba jina lake ni hili, Bwana anaokoa. Bwana anaokoa. Yeremia amesema, na tumekuta hiyo Yehoshua maana yake ni Yahu anaokoa. Umeona maana inavyokwenda ni ile Yehoshua, Yahu anaokoa. Limetembea Yehoshua likaenda kwa lugha ya Kiyunani Yesos. Limeenda wakati ule dola ya Kirumi Yesu. Warumi wametawala mpaka kwa Waingereza Jesu. Waingereza wametembea nalo wakafika Jesus. Jesus walianza sijui ni Jesu, maana wenyewe pale wana J. Jesu wakaja Jesus. Kwa hiyo tufahamu hiyo mamlaka yake ya kuokoa na kusamehe dhambi na kuondoa madhara ya dhambi kutoka katika maisha ya wanadamu. Watu waliomjua Yesu Kristo na uweza wake walimwendea moja kwa moja bila kuchanganyikiwa na akina Yesu wengine waliokuwa katika jamii zao. Walikuwa wachanganyikiwi kwamba hivi nikisema Baba katika jina la Yesu Kristo, hivi hapa nimemsema nani? Nimemsema yule mtu wa jirani au nimemsema nani? Mungu nisamee, simaanishi yule Yesu mcheza mpira yule, sijui wa timu gani. Akisema Baba katika jina la Yesu anajua ni nani anayemfanyia rejea. Na Mungu mbinguni anajua huyu ni nani ambaye anatumika katika maombi yake. Na hali kadhalika hata ufalme wa Ibilisi, hata Ibilisi mwenyewe huwa hachanganyikiwi. Utamke jina Yesu kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kirumi, kwa Kiyunani, sijui kwa Kilatini, ndio Kirumi chenyewe hicho. Kwa lugha yako mwenyewe, shetani hatajiuliza mara mbili, amesemaje? Huyu ni Yesu gani anayemsema huyu? Anajua ni nani ambaye anarejewa hapo. Ni yule aliyerithi jina kutoka kwa Mungu, kilo jina, aliyerithi mamlaka ya Mungu mwenyewe katika kazi ya kuokoa watu na dhambi zao na kuwaondolea hukumu ile ya dhambi ambayo ilikuwa ni mauti, pamoja na magonjwa, pamoja na umaskini, pamoja na laana nyingi tu. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alituokoa kutoka kwenye laana ya Torati. Sasa hebu twende katika Luka sura ile ya 5 tuone upekee na upana wa mamlaka ya hili jina. Luka 5:17 hadi 26. Luka 5:17 hadi 26. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ikawa siku zile mojawapo alipokuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Unakumbuka hilo jina ya anaokoa? Anasema uweza wa Bwana ulikuwapo hapo apate kuponya wale wanyonge, walioonewa, wagonjwa. Ukiumwa manake ndo mnyonge mwenyewe. Mstari wa 18. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza, Nakwambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Mwisho wa kunukuu. Yaani mimi makutano napenda kitu hiki, makutano hawajui kuficha hisia. Hawa Mafarisayo, waandishi wa habari wanaenda kumsikiliza, lakini kumbe wanaenda kwa lengo waone makosa wamkosoe, waone kama theolojia yake imekaa vizuri. Ameanzeje kwanza? Ameanza na utangulizi, ameconclude vizuri? Hamna. Makutano wenyewe wanaangalia matukio, wanaangalia matokeo ya huduma, wanasema leo tumeona mambo ya ajabu. Tuone, tunaendelea kuangalia maana ya jina la Yesu. Maana ya jina la Yesu. Katika hiyo mistari ambayo tumesoma, tunaona kwamba Bwana Yesu alifanya mambo ya ajabu mbele ya jamii ya watu waliokuwa wakijua Torati. Hawa wote walikuwa wanajua Torati, ila walizidiana tu, wengine wanajua sana, wengine kiasi. Na hawa watu waliyejua maneno ya manabii, lakini wengi wao hawakuweza kumjua na kumtambua kwamba huyu aliyeko mbele yao ndio huyo aliyeahidiwa na wale manabii. Walishindwa kuanisha zile nabii. Kumbuka Yeremia ametaja jina lake kwamba na jina lake itakuwa ni hili, Bwana anaokoa, au Ya anaokoa. Na hili neno Yehoshua maana yake ni Bwana anaokoa vile vile, lakini wakashindwa kusema huyu ndio yule. Sasa Bwana Yesu anafanya matendo makuu ya Mungu, lakini bado wanapata shida ya kumtambua. Ni vizuri na ni salama zaidi kwetu sisi leo tukimjua Yesu Kristo kwa kazi zake, na sisi tukijiunganisha na yeye kwa njia ya imani. Tukimjua Yesu kwa kazi, kazi zinasaidia sana kutufanya tumuelewe Bwana Yesu. Na hata Bwana Yesu aliwaambia wale tumwa na Yohana. Yohana amefungwa gerezani, Bwana Yesu hakwenda kumwangalia. Yohana akasema hivi, ni yeye au sio yeye? Si nilimbatiza huyu au hajasikia kwamba niko gerezani? Akasema labda hajajua. Hebu nyinyi nendeni mkamuulize kwamba yeye ni yeye yule ajaye au tumtarajie mwingine. Na Bwana Yesu kazi ya Mungu, wala hakusema kwamba oh jamani anaendeleaje gerezani? Kampeni pole. Akasema nendeni mkamwambia Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wagonjwa wanapona. Manake aone kazi ambayo Yahu anawatetea wanyonge, anawaokoa, anawafungua waliofungwa, anawaweka huru. Alijua tu Yohana akiambiwa hizi kazi atanielewa kwamba ni mimi mwenyewe. Na nafikiri Yohana alimuelewa. Sasa na sisi tukimjua Bwana Yesu kwa kazi, ni rahisi sana kumjua hata asili yake, kwamba kumbe Yesu Kristo ni neno la Mungu, ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Wala hutajikwaa, oh, ni nani, alizaliwa saa ngapi, mkewe nani, sijaliwa nani. Ni wewe tu haujajua kazi na matendo ya Mungu. Sasa endelea kufuatia haya masomo, utajua, ili utakapoamua kumwamini utamwamini ukiwa umemjua. Usimwamini kwa mkumbo, kwamba umekuta watu wanaamini na wewe umeingia, lakini ujitambui, ujielewi. Wakikuuliza maswali mawili matatu unabaki tu yani umesemaje? Mimi sijui. Mimi wameniambia hivi. Yale tuliyoyasikia, tuliyohubiriwa, tumeyaishi na tumeyathibitisha. Tumemuona Yesu ametusamehe dhambi kabisa, ameondoa hukumu ya mauti katika maisha yetu. Yeye anayemwamini Yesu Kristo hatapita mautini. Si manabii wengine wanasema kwamba kila mtu ataonja mauti, lakini sio Yesu. Yesu ametangaza wazi kwamba aniaminie mimi ajapokufa anakuwa anaishi. Tena hapiti mautini, amepita kutoka mautini ameingia uzimani. Haleluya. Huyo ndio Yesu. Mtofautishe na hao wengine wanasema kwamba kila mtu lazima aonje mauti. Kwa Yesu sio kila mtu. Kwa sababu kutakuwa na unyakuo Paulo anasema kwamba wale waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sisi tulio hai tunabadilishwa juu kwa juu. Ni juu kwa juu hiyo. Miili ile ule mwili wa kuharibika unauacha, unapewa mwili mwingine, hakuna cha kwenye mauti. Mauti ni hukumu kwa wote ambao wataendelea kumkataa Yesu Kristo. Ndio maana katika kazi za Yesu Kristo tumejifunza kwamba Yesu Kristo alihubiri injili kwa roho zile zilizokuwa kifungoni kuzimu, wale waliomwamini kule kule kuzimu akawahamisha akapeleka paradiso. Kwa hiyo tuyafahamu hayo. Tunapoendelea sasa kujifunza maana ya jina la Yesu, tuendelee kuangalia kazi zake. Tunamwona huyu kipofu aliyekuwa ameponywa na Yesu Kristo. Alikuwa hajamjua Bwana Yesu, na inaonekana alikuwa hata hajasikia habari zake, lakini alijua kazi moja tu kwamba nilikuwa sioni, sasa naona. Katika Yohana sura ya 9, huyu kipofu nampenda, alikuwa ni kipofu tu, lakini hapa palikaa vizuri, kichwa kilikuwa kimekaa vizuri sana. Wale wasomi, sielewi kwa nini wasomi na wataalamu wa dini walio wengi hawafurahi wanapoona watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanasamehewa dhambi. Yule mwenye kupooza akasamehewa dhambi, wao tayari wameweka mjadala, sijui ataka aendelee kupooza. Na yule alivyoona wameweka mjadala na hawa ni wakuu wa dini, akabaki amelala pale pale. Huko aliambiwa inuka, ujituke godoro uende, yeye akabaki amelala. Ikabidi Bwana Yesu amshtue, wewe nimekwambia inuka, ondoka hapo, jitwike. Ni mimi nimekwambia nimekusamehe na natembea, usisikilize hao. Sasa huyu nani? Kwani yeye Mungu nini? Yeye amepewa jina la kuokoa. Kuokoa ni pamoja na kusamehe dhambi. Huwezi ukamwokoa mtu ukamwacha katika maisha ya dhambi, atazidi kuonewa na shetani vile vile. Sasa katika sura ya 9 ya kitabu cha Yohana mstari wa 13 hadi wa 38 tunamkuta kipofu ambaye alikuwa ameponywa. Tena aliponywa siku ya Sabato. Ikawa ugomvi mkubwa na wakuu wa dini. Kwa nini umemponya siku ya Sabato? Tena wengine wakasema kwamba huyu ni kweli alikuwa kipofu, mpaka wakaita wazazi wake wathibitishe. Wazazi wakasema kweli huyu alizaliwa kipofu. Ehe, amepona? Muulizeni mwenyewe ajieleze. Yule akajieleza, lakini alikuwa hajamjua Yesu. Alichokijua kwa Yesu ni kazi zake. Sasa nataka tuanze hapa mbele kabisa, kwa sababu hii mistari ni mingi sana, tusisome yote. Kuna mahali ambako ninataka tupaanze pale wakati sasa kumetokea na purukushani nyingi. Yule kipofu akamtia kashikashi, akasema kwanza huyo aliyekuponya huyo ana dhambi. Yaani kipofu hakuelewa kabisa ana dhambi. Mimi najua Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu ndio Mungu anamsikia huyo. Wale wakamjibu je, wakasema wewe umezaliwa katika dhambi, ndio maana ulizaliwa kipofu. Ulizaliwa kwenye laana, afu sasa hivi unataka kutufundisha sisi? Yule kipofu akasema, bwana, mimi ninachojua ni neno moja tu, nilikuwa sioni na sasa naona. Sasa tuanze ule mstari wa 24 wa sura ya 9 kitabu cha Yohana. Yohana 4, tuanze mstari wa 24 mpaka tuishie pale wa 39. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu tukufu, sisi tunajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja ya kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamumjui atokako, naye alinifumbua macho. Tunajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyu ni Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Tunaendelea kujifunza juu ya maana ya jina Yesu.
Tumeona kwamba ile maana ya msingi kabisa kutoka jina la Kiebrania Yehoshua, maana yake ni Bwana anaokoa, au Ya anaokoa, au Yahu anaokoa, na ndio unabii aliyotoa Yeremia. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba huyu alivyotolewa nje, huyu kipofu alipata nafasi tena ya kumwelewa Yesu kwa undani zaidi na akaweza kumwamini zaidi. Kwa hiyo kumbe jina Yesu manake ni Bwana anaokoa, na Bwana mwenyewe jina linalotumika pale ni Yahu anaokoa, ni shujaa anaokoa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, hebu tuishie hapo. Kamata hiyo maana ya jina la Yesu, alafu ishi ukitumainia jina hilo. Kama kuna mahali popote umeonewa, umeteswa, umeshindwa, hata kama uko peke yako, liitie jina la Yesu. Hata kama huna maneno ya kuomba, kuna mwingine anasema jamani, nifundishe kuomba, mimi sina maneno. Ita tu, sema tu Yesu niokoe, Yesu nitetee, Yesu nipiganie. Sema hayo maneno hata kama ni mawili, utaona jinsi ambavyo Bwana Yesu atakavyoingilia kati kesi yako, dawa yako, shida yako, mateso yako, kuonewa kwako, na atakuweka huru. Na zaidi ya yote, ebu kubali akusamee dhambi zako. Amekufa kwa ajili yako. Na kama uko tayari, omba na mimi maombi haya. Nataka nikuunganishe na Yesu Kristo, usamehewe dhambi na uondolewe madhara ya dhambi. Kila dhambi ina gharama yake. Kila dhambi ina gharama yake na madhara yake. Aondoe na yale madhara ya dhambi ili uwe kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu kwa kupitia kazi zako unanifundisha nizidi kukujua wewe jinsi ulivyo, na nguvu zako na uweza wako na makusudi ya wewe kuja kutukomboa. Na mimi ninaomba uniokoe na dhambi zangu zote nilizofanya. Naomba unisamehe dhambi na uovu ambazo zimeleta hukumu ya mauti katika maisha yangu na laana mbalimbali. Naomba unisamehe, unifutie hati za mashtaka na kunihesabia haki. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Naomba Bwana Yesu unifanye kuwa mwana wa Mungu, nizaliwe niwe kiumbe kipya, na unilee, unifundishe.